Kwamba wewe ni mbarikiwa, na mimi leo nimekuja kuyabariki maisha yako. Nimekuja kumfunua huyo Mungu wa baba yako anayetenda kazi ndani yake, atembee na wewe kazini, atembee na wewe kwenye biashara, atembee na wewe mahali popote unapotembea, afanye kazi pamoja na wewe. Ninasema kibali cha Mungu wa madhabahu kitembee na wewe katika jina la Yesu. Ninakutangazia leo, yule aliyetikisa milima akatikisa hiyo milima mbele yako, akaangusha hiyo miamba mbele yako, akaangusha kila kiambaza mbele yako, akaangusha kila ukuta mbele yako, akaondoa kila kizuizi mbele yako. Yoyote aliyesimama mbele yako, Mungu wa madhabahu, ninakutangazia katika jina la Yesu, huyo Mungu akakutendea. Ikiwa umemjua Mungu wa baba yako, ninasema huyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka, huyo Mungu wa Tito, nasema huyo Mungu wa madhabahu ya mlima wa nyumba ya Bwana atikise hiyo misingi. Nasema atikise hiyo misingi, nasema angushe hiyo misingi, ninasema kutoka kwenye kongo la utumwa, ninasema wewe sio masikini tena, ninasema katika jina la Yesu, ninasema katika jina la Yesu, chochote kinachokuzuia natangaza mchana wa leo katika jina la Yesu, ila linalokuzuia lianguke katika jina la Yesu Kristo. Na huyu Mungu anayesema ya kwamba hautakufa bali utaishi. Oh, ninasema katika jina la Yesu, wale waliokutangazia ya kwamba utakufa, nimesimama mchana wa leo kutangaza ya kwamba hautakufa, utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Ninasema katika jina la Yesu, ninasikia kuna madhabahu iko inaniongelesha. Hiyo madhabahu inasema ya kwamba hawa watu ni masikini, lakini mimi ninatangaza kwa madhabahu hii ya kwamba wewe sio masikini katika jina la Yesu. Kilimanjaro na ijue, Tanzania na ijue, Afrika na ijue, dunia nzima na ijue ya kwamba sisi sio masikini, sisi ni watu tunaomiliki katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa Mungu uliye naye, nasema mwanangu, huyo Mungu uliye naye, oh, akakutambulisha katika jina la Yesu. Oh, mataifa na watu wasiowajua wamkimbilie huyo Mungu uliye naye katika jina la Yesu. Ninatabiri mchana wa leo, natabiria maisha ya mtu mmoja, ninayatabiria maisha ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Ninatangaza mchana wa leo ya kwamba yoyote ambaye aliandikiwa ya kwamba yeye ni maskini, ninasikia nguvu ya madhabahu inaniambia ya kwamba mimi niko ambaye niko, nimeweka kiti changu cha enzi mahali hapa, sitaondoa kiti changu hapa. Oh, ninasikia uwepo wa Mungu. Oh, ninaona moyo wa Bwana ukitufurahia. Anasema ikiwa wanangu mmenijua, wacha nijifunue kwenu. Ninaona Mungu anajifunua kwa mtu hapa, anajifunua nyumbani kwako, wacha ajifunue. Kuna watu hapa, wacha Mungu ajifunue kwao. Ninatangaza mchana wa leo, ipo neema ya Mungu hapa. Ikiwa umemjua Mungu wa madhabahu, ikiwa umemjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukiwa umemjua Mungu wa baba yako Tito, ninasema katika jina la Yesu, kuna watu walikuwa wameandikiwa ya kwamba watafanikiwa. Kuna watu wanawindwa katika ulimwengu wa roho. Mimi ninakutangazia leo, nakutangazia leo, ninasema nakutangazia leo, nyanyua mikono yako juu, ninasema watakuona, ninasema watakuona katika jina la Yesu. Ikiwa kuna uchawi wowote ilikuwa umekamata maisha yako, ninatangaza uchawi uharibike. Yoyote anayepigana na wewe, natangaza hatafanikiwa, natangaza hatakushinda, natangaza akapigwa mchana kweupe katika jina la Yesu. Natikisa hiyo madhabahu, ninaruhusu nguvu ya Mungu ipite, naruhusu nguvu ya madhabahu ipite, natikisa hiyo madhabahu, natikisa hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu haitakuzuia, hiyo madhabahu haitakuzuia. Nyanyua mikono juu, ninaona tetemeko, ninaona kuna tetemeko linapita, iko operation ya Roho Mtakatifu inapita, ipo operation ya Mungu inapita katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema na iwe kwangu, ninakutangazia iwe kwako, ninasema hiyo ni ya kwako katika jina la Yesu. Natangaza na unafanya biashara, oh Bwana akakuonekania. Natangaza Bwana akajifunua, akajifunua kwa watoto wako, akajifunua kwa biashara yako, akajifunua kwa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza mchana wa leo, yeyote aliyekuzuia hatakuzuia tena katika jina la Yesu. Ndio, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu.
Nyanyua mikono juu. Katarabasatalanda ripakoria masaita. Ninapoongea namna hii, ninaona kuna tetemeko linapita, alafu iko madhabahu inaniambia kwamba eti huyu haiwezekani kufanikiwa. Lakini ninachojua kwamba Mungu amesema, kwa Mungu aliye ndani yako utaita mataifa naye atakuitikia. Oh, na mataifa usio ya juu yatakukimbilia. Hata kama kuna kiambaza kimezuia, hata kama iko roho imepinga hiyo kitu, mimi ninatangaza kwa roho atiaye uzima, huyo roho wa Mungu, roho wa Kristo Yesu anapiga ngurumo na radi sahihi. Chochote kilichozuia maisha yako, ninasema kikaachiliwe katika jina la Yesu. Natangaza sahihi kwa jina la Yesu, nakutabiria sahihi ya kwamba wewe ni mtu usiyezuilika kwa eneo lolote. Ukitaka kufanya jambo lazima ufanikiwe, kwa maana yupo Mungu ambaye anatenda kazi ndani yako. Nasema katika jina la Yesu, nasema kuanzia sasa kwa jina la Yesu, upokee hiyo nguvu ya Mungu anayetenda kazi, huyo Mungu anayekupigania katika jina la Yesu, akapigane kwenye malango yako, akapigane kwenye njia zako, akapigane kwenye mapito yako, akapigane kwenye elimu yako, apigane kwenye biashara yako, apigane kwenye ndoa yako, apigane kwa afya yako, apigane kwa watoto wako. Ninakutangazia katika jina la Yesu. Ninasikia kuna mtu mmoja anasema ya kwamba wao walisema kwamba sitafanikiwa, lakini ninaona Jehova ananiinua. Ninasikia kwa unabii wa mchana wa leo, kuna watu watano wanaenda kuinuliwa, kuna watu watano wanaenda kuinuliwa, nami ninatangaza hao watu watano, oh, sai wakainuliwe katika jina la Yesu. Oh, ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia, anasema kuna watu wa biashara wanaenda kuinuliwa mchana wa leo, nami ninatangaza ukainuliwe. Nasema pokea roho ya kuinuliwa. Oh, ninasikia Mungu wa madhabahu ananiambia, mwanangu Tito, ulinijua tangu pale kwanza, wacha nijifunue kwa watoto wako ili wajue ya kwamba mimi ni Mungu ambaye nimefanya mbingu. Yeye Kristo Yesu anasema wacha ajifunue, wacha akajifunue. Ninasikia kuna watu wengine watano wanafikiri kuanza biashara. Ninatangaza watu watano wakapate kibali katika jina la Yesu, wakapate kibali katika jina la Yesu, wakapokea roho ya msaada katika jina la Yesu. Ninatangaza hautazuiliwa. Ninasema mikono yako haitapoteza. Ninasema maisha yako yatazuiliwa. Rapakoria masaya rapapapapashata, katika jina la Yesu ninapinga hiyo madhabahu, ninaipindua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyosimama mbele yako inakuhubiria ya kwamba wewe sio tajiri, kwamba kwenu si maskini. Oh, nakutangazia kwamba ewe madhabahu hautamzuia huyo mtoto ikiwa ameamua kutembea na hii madhabahu. Mchana wa leo ninatabiri ya kwamba madhabahu imevunjika katika jina la Yesu. Nimemtoa kwenye kila kifungo katika jina la Yesu. Ndio. Kuna mtu anasikia kuna kitu kinamhubiria eti kwamba inawezekanaje, kwamba kwani wewe hujui, kwani wewe hujui. Kuna mwingine anasema muda usionaona umeisha, huwezi kuoa, huwezi kuolewa. Mwingine anamwambia hamna, huwezi kupiga hatua, huwezi kupiga hatua. Ninasikia Roho wa Mungu ananiambia, Roho wa Mungu ananiambia, ikiwa umemjua Mungu wa madhabahu, ikiwa umemjua Mungu anayetembea na wewe, hicho kibali ulicho nacho ninaenda kukiachilia juu ya watoto wao, naenda kukiachilia juu ya watoto wao. Utafanya kazi kidogo sana, utashika pesa nyingi, utashika pesa nyingi. Na huyo anayewinda roho yako naona anapigwa sahihi, na huyo anayewinda maisha yako naona anaanguka sahihi, naona anaanguka sahihi. Huyo anayewinda roho yako naona anapigwa katika jina la Yesu, naona anapigwa katika jina la Yesu. Huyo aliyekamata nyota yako naona anapigwa katika jina la Yesu. Natangaza uzao wa huyu mwanamke hautazuiliwa katika jina la Yesu. Nasema uzao wako hautazuiliwa, maana Mungu wa madhabahu hii anasema na uzao wako utamiliki malango ya adui. Nami ninatabiri katika jina la Yesu, ninatabiri katika jina la Yesu, ukayamiliki malango ya adui, Uzao wako wamiliki malango ya adui. Wale ambao wanataka kazi wakapokee kazi, wale ambao wanataka kusoma wakapokee elimu katika jina la Yesu. Natabiri saa hii, ninaona hilo neno linagusa maisha ya mtu, naona hilo neno linapiga maisha ya mtu, naona hilo neno linapasua vipande vipande. Ninaona kuna madhabahu zinazokuzuia zinapasuka katika jina la Yesu. Nasema zinapasuka, ndio, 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 ndio. Rapa koria Masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nyota, ndio, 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 ndio. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Ninaona unaita mataifa, naona kuna watu wanakuja, wanamjia Mungu wako kwa sababu ya Mungu uliye naye, kwa sababu ya Roho wa Mungu aliye ndani yako. Ninaona saa hii. Glory Jesus. Jesus. Ninasikia kuna mtu hapa anafanya kazi, lakini hiyo kazi sio moyo wake unapenda. Hapana, anasema laiti ningewezekana ningeacha hii kazi ningepata kazi nyingine. Lakini ninaona unaita kaskazini na inaachia, ninaona mashariki na inaachia. Kuna watu watakupigia simu hapa, watasema njoo tunakuitia kazi. Hiyo kazi itakutafuta we, hautaitafuta. Ninasema hiyo biashara itakutafuta. Yoyote anayetaka kuinvest kwenye maisha yako, huyo mtu acha awekeze, wala usimzuie, wacha awekeze kwenye maisha yako. Kama anataka kufanya biashara na wewe, wacha awekeze hapo. Ninaona unaenda kuinuka. Nasema ninaona unaenda kuinuka. Nasema unaona unaenda kuinuka katika jina la Yesu. Nasema naona unaenda kuinuka katika jina la Yesu. Ninaona kuna mtu hapa ilikuwa akili yake haiwazi chochote, lakini naona akili yake sasa hii ina refresh. Naona inakuja akili mpya, anapata ufahamu mkubwa. Kuna kitu kinaenda kutokea. Ninaona kuna pepo ambalo lilikuwa linakuchelewesha, limekamata kichwa chako, likakamata ufahamu wako. Ninaona kuna mchawi alichukua nywele zako kwa lengo la kukamata akili yako. Ninasema katika jina la Yesu, ninasema katika jina la Yesu, huyo mchawi aliyekamata, ninasema achia kwa jina la Yesu. Ninaona anapigwa kwa jina la Yesu. Ninaona anapigwa kwa jina la Yesu. Ninaona anaangushwa kwa jina la Yesu. Ninaona anaangushwa kwa jina la Yesu. Ikiwa nyota yako ilikamatwa, ikiwa ufahamu wako ulikamatwa, ninasema katika jina la Yesu, natangaza huyo mchawi anapigwa. Nasema huyo mchawi apigwe. Ninasema huyo mchawi apigwe katika jina la Yesu. Ninasema huyo mchawi apigwe katika jina la Yesu. Nasema hiyo akili yako nayo ikurudie sawa sawa, ikae sawa sawa kwa jina la Yesu. Ukawe kama Mungu anavyowaza, ukawaze kama Bwana anavyokuwazia katika jina la Yesu. Sawa sawa na kile kitabu cha Isaya 5:5 ule mstari wa 8 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile Isaya 5:5 ule mstari wa 8, tafsiri yake na Isaya 5, Isaya 55 mstari wa 8, anasema mawazo ya Bwana ni mawazo yako juu sana. Oh, ninatangaza katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu. 29:11 anasema mawazo ninawazia ni mawazo ya amani, nami ninatangaza saa hii hayo mawazo ya Jehova yaje juu yako. Hakuna mchawi anaweza kamata ufahamu wako, anaweza kamata maisha ya mtoto wako katika jina la Yesu. Hakuna mchawi anaweza kamata, eti anakamata elimu ya mtoto wako. Na kutabiria saa hii, wewe ni moto ulao. Nasema wewe ni moto, watoto wako ni moto. Nasema watazuiliwa, nasema watazuiliwa, elimu yao haitakamatwa katika jina la Yesu. Wewe mchawi uliokamata ufahamu wa huyu mtoto wa kiume, ninatangaza huo ufahamu urejee katika jina la Yesu. Ninaona kuna mtoto wa kiume ufahamu wake umekamatwa. Ninaona wachawi wanaachia, ninaona madhabahu za giza zinaachia, nasema zinaachia, nasema zinaachia. Ninaona kuna mtu hapa ni mwanamke. Oh, kuna mtu alienda kumsuka wakati yuko saloni, nywele zake zikachukuliwa kichawi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, hata kama amechukua nywele, mimi ninaachilia moto, naachilia fire by fire, ninaachilia fire by fire katika jina la Yesu.
Arabashata. Katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwenye kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Zakaria 3 pale, ananisemesha, ananiambia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Joshua. Nasikia saa hii roho yangu inaniambia ndani ikishuhudiwa, kuna mtu anavuliwa mavazi. Mavazi machafu yanatolewa. Ninaona kuna mtu mavazi yake yaliwekwa alama katika ulimwengu wa roho. Ninakutangazia saa hii, ikiwa umefika kwenye madhabahu hii katika ibada ya leo, natangaza ninapita paka kule nyumbani kwako, ninasafiri paka pale unapoishi, ninasafiri paka kule kwenu kijijini, katika jina la Yesu. Ninaona kuna mwanangu mmoja nimemkamata mkono, ninaona saa hii ninapita naye, ananitembeza hiyo nchi ya kwao, kuna udongo mwekundu. Ninasikia saa hii, ninaona kwenye lango la kwao kuna kitu kimechimbiwa pale mlangoni ili kupiga familia ya kwao. Natangaza saa hii kuna madhabahu zinapita. Natangaza saa hii kuna iko hiyo madhabahu inaangushwa. Natangaza saa hii iko hiyo madhabahu inapinduliwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Napita katika ulimwengu wa roho, napita paka kwenye biashara, ninaenda paka pale sokoni katika jina la Yesu. Nasema ninaenda paka pale kwenye biashara yako, ninapita paka pale dukani kwako. Chochote ambacho kimezuia, chochote ambacho kimezuia, nasema ninapita paka pale kwenye biashara, napita paka pale sokoni, napita paka pale nyumbani. Ninaona kuna mtu, kuna kitu kimewekwa kwenye lango la kuingilia. Oh, wakati anatoka kule yuko na amani, lakini anafika kwake ghafla hiyo amani inapotea. Katika jina la Yesu ninasimama kwenye madhabahu sahi, ninasafiri na nguvu ya Mungu aliye hai, ninatabiri katika jina la Yesu, ninang'oa kila utaratibu wote wa kichawi, ninapindua kila madhabahu. Nyanyua mkono wako wa kushoto saa hii, safiri na mimi mpaka pale kwenu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninasafiri mpaka pale nyumbani, ninasimama hapa saa hii, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila uchawi, ninang'oa kila uganga, ninasafiri mpaka pale dukani, ninasafiri mpaka pale sokoni, ninasafiri mpaka pale kwenye biashara, katika jina la Yesu. Ninang'oa kila uchawi, ninang'oa kila uganga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema leo, sema leo, sema leo, ongeza sauti, sema leo, sema leo, sema leo, nimewajia, nimewajia, nimewajia enyi wachawi, nimewafuata mpaka mahali mliko. Ninawaambia na waamuru, achia, achia, achia chochote ulichokamata, achia, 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 ndio, achia, endelea, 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 endelea. Ndio, kuna kitu kinatokea. Anasema wanaachia, wanaachia, wanaachia. Watoto omba, watoto omba kwa jina la Yesu. Komboa, komboa ufahamu, komboa, komboa akili yako, komboa, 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 komboa. Nasema achia, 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 achia. Anasema achia, achia, achia. Enyi wachawi, ninawaamuru, nawaamuru, nawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, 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 achia. Nasema achia, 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 achia. Nasema achia, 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 achia. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, ndio, ndio, ndio. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, achia, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya. Nasema achia afya, achia afya. Nasema achia, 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 achia. Nasema achia ndoa, achia ndoa. Nasema achia biashara. Nasema achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Nasema achia. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nyanyua mkono juu. Kuna mtu hapa huwa anaitwa na watu waliokufa. Anaitwa na wafu.
Wafu, wafu, watu waliokufa zamani. Moja, mbili. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hamtazuia hatua zangu katika jina la Yesu. Hamtazuia hatua zangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. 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 Ndio. Nyanyua mkono juu. Ninaona watu kadhaa kama watu watano. Ninaona watu hao wakibarikiwa. Naona watu maisha yao wakibarikiwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.